Look at Deuteronomy chapter number 11. This is what God put in my heart to begin with this season called 2026. The Bible says, oh my God, in verse number 10. Woo! Kwa kuwa nchi muingiayo kumiliki, kwa kuwa nchi muingiayo kumiliki sio mfano wa nchi ya Misri mlikotoka, uliokuwa ukipanda mbegu zako humo na kunywesheleza kwa miguu yako kama shamba la mboga. Lakini nchi muivukiao kuimiliki ni nchi ya vilima na mabonde, nayo unyweshwa maji ya mvua mbinguni. Mstari wa 12 is my key verse this morning. The Bible says, nayo ni nchi itunzwayo na Bwana Mungu wako, macho ya Bwana Mungu wako yako juu yake tangu mwanzo wa mwaka hadi mwisho wa mwaka. The land which the Lord thy God careth for, the eyes of the Lord are always upon it from the beginning of the year even to the end of the year. I feel like prophesying to somebody today. God is gonna be with you from the beginning of the year even to the end of the year. I came here as a prophet in the city to declare to somebody hearing me today that in God shall be with you from the beginning of 2026 to the end of 2026. I say again, God is gonna be with you from the beginning of the year 2026 to the end of the year 2026. In the mighty name of Jesus, I decree over your life that we shall not be afraid of the terror of the night, nor the arrow that fly by day. For God is gonna be with me from the beginning of the year to the end of the year. I speak to somebody today. You shall not be afraid of what is planned of the devil against you. Why? For God is with you from the beginning of the year even to the end of the year. Oh my Karibazaya, I pray for you today. Thou shalt not be afraid of what is coming in January. Watoto wanarudi shule. Thou shalt not be afraid, for God is with you from the beginning of the year even to the end of the year. You shall not be afraid of the economy of Kenya, for God is with you from the beginning of the year to the end of the year. Thou shalt not be afraid of what the devil plans when he comes as a flood. The Lord my God will lift up a standard against him, for my God is with you from the beginning of the year to the end of the year. Natangazia mtu leo, macho yake Jehova yanakutazama tunapoanza mwaka. Macho yake Jehova yanatazama kazi yako tunapoanza mwaka. Macho yake Jehova yanatazama nyumba yako tunapoanza mwaka. Macho yake Jehova yanatazama watoto wako tunapoanza mwaka. Macho yake Jehova, mtu wa Mungu, inatazama huduma yako tunapoanza mwaka. Na maandiko inasema sio mpaka Juni, sio mpaka Julai, sio mpaka Septemba, lakini tangu tukianza hadi tumalize, kuna mtu natangazia leo, Mungu yuko pamoja nawe tunapoanza hata tutakapomaliza. Maadui wakiinuka April, Mungu atakuwa pamoja nawe. Mahitaji yakikuja mwezi wa tano, the Lord our helper will be with you. Watu wakikuinukia mwezi wa Julai, I came to tell you the Lord will be with you from the beginning of the year to the end of the year. I came to celebrate God ambaye hatatuachia katikati. Yeye yuko pamoja nawe tunapoanza mwaka na tutakapomalizia Mwaka. Oh, glory be to God. Yuko Mungu mbinguni, yeye hatuachi katikati. Anaambia wana wa Israeli, mahali nawapeleka sio kama mahali mumetoka. Kule ambapo mmetoka, muliweka maji kwa mashamba mukitumia miguu yenu, ni kana kwamba you are watering a flower garden, a vegetable garden. Mulitumia miguu yenu, lakini kuna mahali nawapeleka. Maana Mungu, wapendwa, hututoa utukufu moja hadi utukufu mwingine. Mema ya Bwana yatufuata siku baada ya siku. He takes pleasure in the prosperity of his people. He says, I am daily loading you with the benefits. God is saying, there is a place I have picked you from by my mighty hand. Anawaambia, nilinyosha mkono wangu nikawatoa kwenye mikono ya Farao. Nilinyosha mkono wangu nikawatoa kutoka kwa mikono ya Farao. Oh, haleluya! Nani huyu ananiambia askofu, ukiniona 2026 kuna mahali Mungu amenitoa. Ukiniona 2026 kuna mkono wa Bwana ulinitoa kwenye matope 2025. Kuna mkono wa Jehova ulinipigania mwaka wa 2025. Kuna mkono wa Bwana ulinitoa kwa kitanda cha hospitali 2025. Askofu, ukiniona hapa, kuna mahali Mungu amenitoa, kuna vita amenipigania. Oh, haleluya! Kuna mahali Mungu amenitoa, kuna nguvu Bwana ametumia. Naona dada ananiambia, pasta, isingelikuwa ni Mungu alikuwa upande wangu, singelikuwa hapa. I came here because of you, my brother. I came here because of you, my sister. Mungu anasema na wewe ya kwamba mahali amekutoa na mahali anakupeleka ni vitu mbili tofauti. Haleluya! Anasema ya kwamba ile nchi niwapelekayo ni tofauti na nchi niliyowatoa. Mahali ninawapeleka na mahali nimewatoa ni vitu mbili tofauti. Mungu alinituma kutabiri kwa mtu hapa ya kwamba mahali umetoka na mahali unaelekea ni vitu vilivyo tofauti kabisa. Mungu anawaambia kule ambapo mmetoka muling'ang'ana kuweka maji kwa mashamba yenu, lakini mahali nawapeleka hakuna kung'ang'ana kwenye ile mashamba ya kule. Mungu mwenyewe anatia maji kwenye ile mashamba. Thank God, Mungu alizungumza nasi Nanyuki ya kwamba there is divine help that God is bringing upon us. Yaani kuna kusaidiwa na Jehova. Kuna mtu naambia leo 2026 kuna kusaidiwa, kuna kusaidiwa na Jehova. Your help is coming not by a hand of a man, but by the mighty hand of God. God is commanding his blessing over your life. God is commanding his help over your life. In Nehemiah 6, maandiko inasema hata maadui zetu walipoona kazi tuliyoifanya walikiri wakasema, hakika hawa watu wamesaidiwa na Jehova. I prophesy to somebody, 2026, God's help is coming your way. Oh pastor, watoto wangu wanaenda university wawili. I came to tell you God's help is coming your way. Oh pastor, mimi niko na wazazi ambao nahitaji kujengea nyumba 2026. I came to tell you God's help is coming your way. Oh pastor, mimi niko na mambo mazito yaliyonikalia ninapoanza mwaka. I came to tell you God's help is coming your way in the name of Jesus. Yuko Mungu mbinguni, yuko Mungu atendaye yasiyowezekana na wanadamu, anaita visivyo ni kana kwamba vipo. Vipo hapo, vyako vipo, ya Jehova yatatendeka, ya Mungu yatawezekana. He is not limited by your ability, by your strength. I came to announce to somebody today, God's help is coming your Jesus Christ. Oh, Makayaba, may my God help you. May my God show up in your life. May my God show up in your life. I say, may the God whom I serve, the God Almighty who has helped me this far, I pray may the same God help you. May the same God fight your battles. May the same God help you in the mighty name of Jesus Christ. Mungu anawaambia ya kwamba kuna mahali si kuwatoa kule ni waache jangwani. Mpendwa, Mungu hakukuwezesha kumaliza 2025 halafu akuachie hapa. Mungu ako na mpango na maisha yako. And the promises of God are not empty promises. Wanadamu wanaweza kupromise vitu ambazo wanajua hawatatenda, but I came here to tell you the promises of God are forever yes and they are amen in Christ Jesus our Lord. Whatever the mouth of God has spoken, the hand of God is able to accomplish it. If he send it, he will do it. I say if he send it, he will do it. That is why today we shall be praying for our visions. Whatever God has shown you, he shall bring it to pass. Alimwambia Musa, kile ambacho umeona kwa mlima, enda ukakifanye hivyo hivyo, according to the pattern. According to the pattern that is shown you on the mountain, according to the pattern that is shown you in the dream of the night, in the vision of the night, as you walked by, as you spoke it, I came to tell you today, whatever God has shown you, he is able to accomplish it by his mighty hand that is irreversible, that is unquenchable, that is unstoppable. The mighty hand of God. Farao alijaribu kuizuia, anauliza Musa, who is the Lord? Woo! Farao anauliza Musa, who is the Lord? Huyo Mungu ni nani? Aliona huyo Mungu wa Musa alipopigwa vipigo 10, maandiko inasema yeye mwenyewe ndiye alisema, tafadhali Musa, chukua watu hawa mwende, otherwise our land will be devastated, tutaisha wote. Wewe Musa, chukua watu wako na muende, kuna nchi kule mbele. Pendwa, nimekuja kukuambia kuna mwaka uko mbele yetu. Huu mwaka kuna watu maisha itabadilishwa. Huu mwaka kuna watu watainuliwa. Huu mwaka kuna watu watabadilishwa majina. Huu mwaka mashamba itanunuliwa. Huu mwaka magari itaendeshwa. Huu mwaka watu wataokoka. Huu mwaka huduma zitainuka. Huu mwaka kuna revival. Huu mwaka kuna matumaini makuu. Huu mwaka kuna kushinda vita. Hey, my Father, my God. Huu mwaka kuna kuona neema ya Bwana. Huu mwaka kuna afya ya watu wa Mungu. Hey, my Father, my God. Magonjwa ya Misri haitatufuata. Huu mwaka Bwana anatenda jambo jipya. I pray for you in the mighty name of Jesus. Whatever pertain the season called 2026, let it come your way. Let it be your portion. Let it be for you. Whatever pertain the season called 2026, the favor that you need in 2026, I prophesy it is coming your way. Doors will open for you. Miracles will happen on your way. Breakthroughs will be your testimony day after day in the name of Jesus. I came to prophesy this morning. Yule ambaye atakayeamini, siku moja Elisha anasema kesho wakati kama huu, kesho wakati kama huu kutakuwa na chakula ya kutosha kwenye malango ya Samaria. Jamaa yuko pale amesimama, anamwambia Elisha, hata kama malango ya mbinguni yangelifunguka, mambo unayoyasema haiwezekani. Nabii wa Bwana akamwambia, kwa kuona utaona na macho, lakini kula hautakula. My Father, my God, I refuse to see with my eyes. I shall be a partaker. I refuse to be a Spectator. I purpose to be a partaker. I pray for you, my sister, my brother. May you not be a spectator in 2026. May you not be a spectator. May you be a partaker of what God is doing. You have celebrated the people for too long. May they celebrate you also this year. Dada, umeenda harusi sana, si hata yako tukuje mwaka huu. My brother, umeona manyumba ya watu, si hata yako na wewe ujenge. I pray for you in the mighty name of Jesus Christ. We have celebrated the people for too long. I pray may we also be celebrated in the name of Jesus Christ. I pray for you, my brother, my sister. May you also be celebrated 2026 in the name of Jesus Christ. Mahali ulifungiwa, mashimo uliowekwa, I came to say 2026, let there be restoration. Let there be restoration. Let there be restoration. Maandiko inasema watu wangu wamefungiwa kwenye jela na kuwekwa kwenye mashimo. And then nobody says restore. I came here as we begin 2026 to say, let there be restoration. Let there be restoration. Let there be restoration. Chochote na nafasi yoyote iliyoibiwa na shetani, I lift up my prophetic hands and take it back to you in the name of Jesus Christ. May your position return back to you in the mighty name of Jesus Christ. Hata kama wewe ni Esau, I said pale kwa uwanja in Genesis 27 verse number 40, baba anamwambia Esau, Esau, baraka nimepea Yakobo. Ah, my God. Esau anamuuliza, lakini baba, kwani hakuna baraka ingine iliyobaki? Esau anaambiwa na baba, wewe utaishi kwa upanga wako. Esau, vita utapigana. Na akamwambia kweli, ndugu yako atakutawala na nimempea uwezo juu ya watoto na uzao wenu, lakini utakapochoka Esau, I have given you power also when you grow restless. Utakapochoka utavunja hiyo nira ya Esau kutoka kwa mabega yako. Kuna mtu nasema utakapochoka, there is power at the disposal. I say there is power on disposal for you to break every yoke of Pharaoh, to break every yoke of Jacob, to break every yoke from your neck. In the name of Jesus, power is released for you to break off the sorrows of 2025. Power is released for you to break away from the pains of 2025. Power is released for you to break away from the poverty of 2025. Power is released for you to break away from the shame of 2025. Power is released for you to break off every demonic satanic yoke in the name of Jesus Christ. Every yoke they put on you, the witches and the sorcerers, every yoke they put on you, I come here to declare power is released for you to break every yoke in the name of Jesus. Na utangaze ya kwamba Bwana ameahidi ya kwamba my 2026 shall be different from my 2025. Receive the power, receive the grace to break every yoke from your neck. I say receive the power, receive the grace to break off kila nira iliyowekwa juu ya mabega yako. Neema imeachiliwa, neema imeachiliwa. Nasikia Bwana akisema neema imeachiliwa. Vunja hiyo nira, mipango ambayo haikutimia, vunja hiyo nira ya vizuizi mbele ya macho yako na mbele ya maisha yako. Vunja hiyo nira in the name of Jesus Christ. Arise, my brother, arise, my sister. We must celebrate your ministry this year, my brother. We must celebrate what God is doing in your life in the mighty name of Jesus Christ. Wengine Mungu anawatumainia na Mungu anawategemea mwaka huu, maana kitu moja najua 2026 injili itahubiriwa.
Nataka niseme hii 2026 injili itahubiriwa. Nasema 2026 from Nanyuki and beyond Nanyuki to the cities around and the nation. I want you to hear me. 2026 injili itahubiriwa. Kama kuna mwaka the gospel has been preached, 2026 the gospel shall be preached. Na kuna watu wananisikia hapa leo, wengine watakuwa missionaries 2026, wengine wanainuliwa kuwa evangelists 2026, wengine wanainuliwa kuwa akina Barnabas 2026, wakwenda kutafuta waliosikia udhaifu kwa mapito walioyapitia. May the spirit of Barnabas rest upon somebody hearing me today. Maana wakati Paulo alivunjika moyo, amefukuzwa Jerusalem, akaenda nyumbani Tarasisa, kule Tarsus, jamaa anaitwa Barnaba alienda kutafuta Paul, akamwambia Paulo, "I came to give you a hand of fellowship, my brother." I believe 2026 kuna akina Barnaba hawatawahi onekana kwa madhabahu, lakini ni wa kuinua akina Paulo, ni wa kutia nguvu akina Paul, ni wa kuambia wachungaji preach, ni wa kufinance injili, ni wa kuja na pesa na kuambia pastor, enda mission, pastor nunua gari, pastor kaa vizuri, nunua vyombo. I see the spirit of Barnabas arise in the name of Jesus Christ. Wakati wa kusikia vibaya, oh my God, wakati wa kusikia vibaya ati kanisa iko na pesa, wakati huu umeisha. Financials are rising. Hata mwingine nazungumzia saa hii is a kingdom financial. I say financials are rising. Kuna watu watatoanga mamilioni ya pesa na bila kulalamika chochote, maana mwaka huu, I want to tell you, mwaka huu injili itahubiriwa. People are going to invest in the kingdom of God. I am prophesying 2026. I tell you, missions zitaendwa, watu watahubiri injili, wainjilisti wanainuka, watu haukufikiria ni wahubiri wandanda. Ninaona maandiko ikitimia that the word was spoken and great was the company of women that proclaimed it. I see that the prophecy come to pass in our day, that the word was spoken and then great was the company of women that proclaimed the gospel. I prophesy for somebody, as we preach the gospel, you shall be a partaker. You shall be a partaker. Naona watu wakiimba nyimbo ambazo zitaenda kwa mataifa, watu wataitwa kwa mataifa kuimba nyimbo za injili. This year 2026, the gospel shall be preached. Father, I give you praise and I give you glory for what you are about to do this year. Watu wasiojulikana majina yao yanatangazwa 2026. Watu waliowekwa chini na shetani, the hand of God is raising them up in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. Oh, mashaka ya bazia, waliozuiwa kuendelea, nira zinavunjika kwa jina la Yesu aliye hai. Nira zinaondolewa wakaweze kuachiliwa. Kuna watu huduma zinaachiliwa, pesa zinaachiliwa, walistahili kuwa financiers kama wale wadada. Maandiko inasema in Luke chapter 8 ya kwamba walifuata Yesu wakikutana na mahitaji yake. I feel in my spirit kuna watu Mungu anainua, hawatawahi onekana kwa madhabahu, but they shall be pillars for the gospel to be preached. Oh my God. Mungu atakuwa anawanyeshea pesa kwa biashara zao ili kwamba ziwe channeled to the kingdom of God. There are people who will not work so hard this year, but God is going to bless them. Let me say this. There are people who are not going to work so hard. They are going to work, they are going to open their doors, and then God will command riches and the wealth of the nations to come to you, kwa sababu Mungu anataka ziwe channeled for the purpose of his kingdom. May you receive that grace, mtu wa biashara.
You will be opening your shop, you'll be opening your business, and the people will be flocking to bring in wealth, kwa sababu umekuwa mtu wa kuaminika na kidogo. God is going to give you abundance. Oh, Mashiraba. God is going to give you abundance kwa sababu kuna kazi yake anataka uhusike na atakutumia wewe kufanya hiyo kazi. I see somebody anasimama kwa kanisa yao na kusema hiyo fundraising isimamishwe kwa sababu I will buy what we wanted to do a fundraising to do. I pray in the mighty name of Jesus Christ. Ninaona mtu katika ulimwengu wa rohoni ambaye kutawekwa fundraising ya kununua vyombo church na aseme hii wachaneni nayo. What kind of instruments do you want? I pray may somebody receive this grace in the mighty name of Jesus Christ. May somebody receive this grace of wealth, this grace of riches, this grace of supply, this grace of giving, this grace that will be a pillar of the preaching of the kingdom of God. I pray for you today in the name of Jesus. Whatever you do this year, may you become a Barnabas. I see people rising. Barnabas are rising. Watashika watu mikono. Barnaba anaenda anachukua Paul Tarsus, anamleta mpaka Antioch, anamuintroduce kwa kanisa ya Antioch. And the Bible said, as the apostles and the prophets in Acts chapter 13, as they were praying, the Spirit of the Lord spoke to them, and he said, release for me Paul and Barnabas for the work that I have called them to do. Barnabas ndiye alifanya akashika Paulo mkono. Today we have one third of the New Testament written by that man called Paul. If it were not for Barnabas, we could not have Paul. My God, Paul and given up, Paul and gone home, but Barnabas went and held his hand na akamrejesha. I pray may there be Barnabas rising. Kuna watumishi wa Mungu wamevunjika moyo. May Barnabas rise. Kuna wainjilisti wamevunjika moyo. May Barnabas rise in 2026. Everybody take your position. Barnabas, take your position and encourage that singer ambaye aliimba wimbo moja na akaenda akapresent mahali na hajawahi itwa mahali ingine na anasikia kama atavunjika moyo. Barnabas, raise up that man, raise up that woman. Hey, in the name of Jesus Christ, raise up that person in the mighty name of Jesus. I pray in 2026, everybody hearing me through Ujuzi, through Facebook, and any other platform we shall preach this year, I pray for you. May you take your position in Jesus' mighty name. The land God is taking us is better than where we are coming from. And in this season, God is watching over us from the beginning of the year to the end of the year. Oh my God. What God has begun to do, He is doing it to the end of the year. What God is beginning to do in January, He is doing it to the end of the year. We are